Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki cha tafsir ya Al-Ushr Al-Akhir, tafsiri ambayo inayokuja kukuelezea kwa ufupi baadhi ya hukumu mbalimbali ambazo zilizokuja katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika hizi juzuu tatu ambazo tunazitafsiri. Ndugu yangu katika imani, kabla tuendelea tupate kwanza mapumziko mafupi ili tumsikilize Sheikh akitusomea aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri leo, kisha tuje pamoja tuendelee na sehemu ambayo tutakayoitafsiri katika kipindi chetu hiki cha leo. Faliyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kuwa tumesikiliza kisomo cha Qur'ani cha aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri leo. Karibuni tena na wakaribisha katika kipindi chetu, inshallah tuwe pamoja mpaka mwisho. Wapenzi watazamaji, kipande chetu cha aya ambacho tutakuja kukitafsiri kiko aina mbili. Aina ya kwanza ni mwisho wa Suratul Qiyama, aya za mwisho za Suratul Qiyama, lakini pia aya za mwanzo za Suratul Insan au Suratul Dahr. Kwa hiyo inshallah leo Mwenyezi Mungu akipenda tutamalizia Suratul Qiyama, lakini pia tutaanza na Suratul Insan. Ndugu yangu katika imani, nikukumbushe tu katika kipande kilichopita, katika kipindi chetu cha mwisho kabisa ambacho tulichokizungumzia kinachozungumzia tafsiri ya Suratul Qiyama, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza jinsi alivyokuwa akimfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimfundisha Qur'ani. Kwa hiyo mtume alikuwa na pupa, alikuwa na hirsi sana ya kujifunza. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wala usiwe na haraka, kwa sababu sisi tutakufundisha vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamueleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, yani usiwe na haraka kusoma, usiwe na haraka kusoma, kwa sababu ukiwa na haraka kusoma hutasoma vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, kisha akamwambia inna alaina jam'ahu wa qur'ana, hakika sisi tutakusomesha hiyo Qur'ani, hakika sisi tutakusomesha Qur'ani. Ai maana yake sisi tutakufundisha namna ambayo itakuwa ni nzuri kwa wewe kuweza kuisoma Qur'ani bila kupata shida. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia tena fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, kwa hiyo sisi tunaposoma basi wewe fatisha kile kisomo vizuri. Ni kwamba Jibrilu alayhi salam alikuwa akiteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwezi wa Ramadhani akimfundisha Qur'ani na kumuhifadhisha Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, pindi Jibrilu alayhi salam anapokusomesha basi na wewe ufuatilia kwa nyuma. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia thumma inna alaina bayana, na sisi pia tutakutafsiria. Ai maana yake ai tafsirun ma fihi, tutakutafsiria yaliyomo katika hiyo Qur'ani, min alhalali walharami, miongoni mwa halali na haramu, wa bayanu ma ashkala minhu, na tutabainisha yale ambayo yana utata ndani yake, pengine labda huwezi kuyafahamu. Ai fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada dhalika, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo, idha atahu Jibril, anapomjia Jibrilu, answata, ananyamaza pindi Jibrilu anaposoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikiliza. Fa idha dhahaba anhu, na pindi Jibrilu anapoondoka na kamaliza, qara'aha wa'adahu Allah, qara'aha Qaraa kama waadahu Allah, anaisoma ile Qur'ani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwahidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akisoma Qur'ani. Kwa hiyo umuman ni kwamba wengi katika walimu wa madaris na nini wanafundisha Qur'ani katika mfumo huu. Mwalimu anasomesha na mwanafunzi naye anasikiliza, alafu mwanafunzi anasema kama ambavyo alivyosema mwalimu. Hii ni moja katika manahiji za kufundisha Qur'ani kama alivyokuja kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kalla, si hivyo, bal tuhibbuna alajila, bali ninyi mnapenda dunia. Ai kalla, si hivyo, laisa al-amru kama da'aitum min istihalati al-ba'thi, si hivyo, mambo sio kama mlivyodai kwamba haiwezekani watu wakafufuliwa katika makaburi yenu, katika makaburi yao. Ai eti kwamba nyie mmesema haiwezekani. Mwenyezi Mungu anasema sio hivyo, bali inawezekana. Fa antum ta'maluna fa antum ta'lamuna, hakika ninyi mnajua, anna alqadirun ala khalqikum, kwamba anayeweza kukuumbeni ibtidaan, kukuumbeni mwanzo katika matumbo ya mama yenu, la yujizu an ihyaikum, hashindwi tena kukufanyeni mkawa mko hai, baada mautikum, baada ya kufa kwenu. Kisha akasema yote sababu ya kukanusha ni kwa sababu mnaipenda sana akhera, mnaipenda sana dunia, na alajila ni dunia, na imeitwa ni dunia kwa sababu inaondoka kwa haraka. Walajil, alajil ni akhera, imeitwa ajil kwa sababu ni haitaondoka, inakuja baada ya kuja dunia. Kisha anasema wujuhun watadharuna al-akhira, nyie mnaipenda akhera, mnaipenda dunia, watadharuna al-akhira, na mnaiacha akhera. Bimaana yale ambayo yatakayowafanya muweze kuneemeka siku ya kiyama hamyapendi na wala hamyafuati. Haya ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayasema. Kisha Mwenyezi Mungu akaeleza akasema wujuhun yaumaidhin nadhira, nyuso za watu siku ya kiyama. Yani ni kama vile Mwenyezi Mungu atasema, ni kama vile katika hii siyaki kwamba baada ya hapo nyie si mnapenda dunia, basi mtakuja duniani, kisha baada ya kuja duniani mtaishi na mtakufa. Baada ya kufa siku ya kiyama mtafufuliwa. Baada ya kufufuliwa siku ya kiyama ndio Mwenyezi Mungu sasa anasema wujuhun yaumaidhin nadhira, siku ya kiyama kuna nyuso za watu siku hiyo zitakuwa ni zenye kung'ara, zenye nuru, baadhi ya nyuso za watu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa watu hao ambao nyuso zao siku hiyo zitakuwa zina nuru. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema wujuhun yaumaidhin nadhira, nyuso za watu siku hiyo zitakuwa ni zenye nuru. Sio nyuso zote, baadhi ya nyuso tabani, yani baadhi ya nyuso siku ya kiyama zitakuwa ni zenye nuru katika nyuso zao. Ila rabbiha nadhira, na nyuso hizo kwa sababu ya kuwa na nuru ni kwa sababu zitakuwa zinamwangalia Mola wao, yani zitakuwa ni zenye kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wujuhun, na kuna nyuso zingine yaumaidhin, siku hiyo basiran, zitakuwa zimekunjana na zina giza, zina weusi ndani yake, yani hazibashiri kheri, kama Mwenyezi Mungu alivyozungumza katika suratu Abas, tarhaquha qatara, tarhaquha qatara, amba zina uchafu, zina giza, hazina mandhari mazuri baadhi ya nyuso hizo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hali ya nyuso kama hizo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema wujuhun yawmaidhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira, tadhunnu an yuf'ala biha faqira, ay tuqinu an yanzila biha iqabun adhim, ambazo nyuso hizo zitakuwa zina yaqini kwamba leo hii lazima zitaadhibiwa. Sawa, zitaadhibiwa na zitapata adhabu kali, na ndio maana zimekuwa ni zenye huzuni, zilizokunjana, zisizokuwa na bashasha wala furaha, na zinaamini kwamba lazima zitapata adhabu. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema mambo sio hivyo kama mnavyodhani kwamba watu watafufuliwa. Idha balaghati taraqi, idha balaghati taraqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ai laysa al-amru kama yatasawwaru, laysa al-amru kama yatasawwaru al-mushrikun, mambo sio kama wanavyodhani washirikina, mambo sio kama wanavyodhani washirikina, min annahum idha matu la yu'adhabun, kwamba wakifa hawataadhibiwa tena. Mambo sio kama hivyo. Mwenyezi Mungu anasema sasa ni vipi? Faidha wasalat nafsu ahadihim aali sudur, nafsi za mmoja wao, nafsi ya mmoja wao inapofikia kwenye juu ya kifua. Yani hii ni kinaya kwamba pindi mtu anapotaka kufa, hii ni kinaya kwamba pindi mtu anapotaka kufa, ile roho yake, nafsi yake ikaanza kutolewa sasa, ikafika mpaka a'la sadr, juu ya kifua chake, ambayo ni kwenye koo hii, wakati inataka kutolewa ile roho yake, wakati inapotaka kutolewa, idha waltafati saqu bisaq, kisha sema kalla idha balaghat taraqi waqila man raq waqila man raq, kisha waqala ba'dhu nnasi liba'dhihim man yurqi hadha la'allahu yushfa. Yani wakati mtu roho inatoka, kuna baadhi ya watu wanakuja, jamani, nani wa kumsomea huyu, nani wa kumwombea huyu, huenda anaweza kapona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatoa picha ya mtu pindi anapokufa, akasema pindi roho ya mtu inapotolewa mpaka kufikia kwenye shingo lake juu ya kifua, alafu wakaanza kusema watu kwamba ni yupi wa kumwombea dua, yupi atakayemsomea, nani atakayemsaidia kumwokoa katika maisha yake. Waqila man raq, kisha Mwenyezi Mungu akasema wadhanna annahu alfiraq, akawa anayakini yule anayekufa kwamba mimi tena hapa bas, hapa tena amna tena. Ai wa aiqana man fi an-naz'i hinaidhin annahu firaqu dunya bilmauti, akapata yakini kwamba kwa vyovyote hawezi kupona. Hii sasa ndio kufarikiana na ndio kufa kwake. Mtu huyo akaona kwamba hawezi kupona tena. Angalia Mwenyezi Mungu anaeleza nini? Waltafati saqu bisaqi, waltafati saqu bisaqi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema ai wajtamaat shadaidu inda nihayati dunya wa bidayati al-akhirah. Akaanza kupata shida, akaanza kuona huko anakokwenda wakati maisha yake ya dunia yanapoisha na tayari anaielekea akhera. Katika hali kama hiyo, pindi anapoanza kuiona, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema ila rabbika yaumaidhin almasaq, akawa anaakini kwamba tayari mimi ninapokwenda, mimi ninakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala saddaqa wala salla, kisha kaangalia katika hesabu yake, hakutoa sadaka wala hakutoa wala hakuswali, walakin kadhaba watawalla, lakini alichokifanya alikadhibisha, akamkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa na kibri. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, ay thumma dhahaba ay ayqana wajtamaat ash-shadaidu inda nihayati dunya. Mfasiri anasema zikajikusanya shida za dunia wakati wa kuona kwamba tayari yeye anakufa. Idha hasala dhalika yusaqu almayitu ila rabbihi, wakati sasa shida kama hizo zinapopatikana tayari yule maiti anapelekwa kwa Mola wake, anaenda kwa Mola wake. Fala saddaqa wala salla, hakutoa sadaka wala hakuswali. Fala saddaqa alkafiru bima jaa bihi rasuluhu wala salla lillahi subhanahu wa ta'ala, hakutoa sadaka kwa yale ambayo yaliyomfikia na mwongozo aliopewa, lakini pia hakumswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin kadhaba, lakini alikadhibisha, alimkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bima jaa bihi, kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa a'rada anhu, na akayapa nyongo, akayatelekeza, akayapuzia yale ambayo aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, ai maana yake thumma dhahaba hadha alkafir, kisha akaenda huyu kafiri ila ahlihi, kwa watu wake, yakhtalu fi mashiyatihi min alkibri, akawa yani hapa anaeleza wakati yuko duniani ana uhai, ana afya, akawa anaenda kwa watu wake akiwa anafanya kibri, akifanya jeuri. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha sema aula laka fa aula, aula laka fa aula. Fatawaada Allahu alkafiru bianna adhabahu qad waliya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwapiza huyo kafiri ya kwamba tayari adhabu yake imefika, tayari adhabu yake Imefika, aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Kisha sasa tayari yule mtu amekufa, roho yake imetoka, anaandaliwa kwenda kaburini. Mwenyezi Mungu anamwapizia, anasema sasa adhabu niliyokuwa nikikuahidi sasa imefika. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ayahsabu linsanu ayutraka suda. Yani hii picha Mwenyezi Mungu aliyoisema hapo nyuma, ametutolea picha, akatupigia picha ni jinsi gani mtu duniani anavyokuwa, ana nguvu, ana kila kitu, lakini hayuko tayari kuswali, hayuko tayari kutoa sadaka, lakini pia baina ya watu wake akienda na jeuri, ana kiburi, anajiona. Lakini wakati sasa roho yake inapotolewa ikafikia kwamba tayari hapo mimi sina changu tena, akaelekea katika dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajigamba sasa kwa kusema aula laka fa aula, wewe adhabu iliyoje itakayokupata. Thumma aula laka fa aula, kisha adhabu iliyoje ambayo itakayokupata. Wakati ule yeye sasa hana ujanja, hana ujanja, ashakwenda katika nyumba ya akhera, ashayaona yale aliyoyafanya. Kwa hiyo yuko tayari kukabiliana na hali yoyote. Maskini ya Mungu, laiti kama angelikuwa na nguvu, lakini anakuwa hana chochote, hana chochote kitakachomsaidia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu anapokufa matendo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Kwa hiyo haya mambo matatu ndiyo yanayobaki baada ya kufa. Sadaka yenye kuendelea, ndio hapa anasema fala saddaqa wala salla, sadaka yenye kuendelea, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu ambayo aliyoitoa yenye manufaa wakati wa maisha yake, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakuwa akimwombea dua. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinavyobaki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia, baada ya kumwapiza na kwamba atampa adhabu, atamwadhibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisha akasema hapa anasema fatawaada Allahu al-kafira, fataawada Allahu al-kafira bi anna adhabahu qad waliya wa qaruba faqala thumma aula laka fa aula. Kisha Mwenyezi Mungu akamwapiza yule kafiri kwamba adhabu sasa imefika. Kisha Mungu akaturudia sasa kusema, kutuelezea sisi ambao tumebaki, ambao bado tunaishi, tunapumua, akatueleza mambo muhimu sana. Haya mambo aliyotueleza muhimu sana, hebu yasikilize. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ayahsabu linsanu an yutraka suda. Haya Waislamu, ayahsabu linsanu an yutraka suda, kwamba hivi mtu anadhani kwamba ataachwa bure tu. Yani mtu anayeswali mathala, anaamka alfajiri, anakwenda kuswali swala ya jamaa, anaswali swala tano kwa wakati, anatoa sadaka, anajenga misikiti, anaenda Maka, anasaidia maskini, anawadhamini wanafunzi, anatoa mishahara ya walimu wa madrasa, anaisomesha Qur'ani na kusimamia na nini. Kuna watu wanafanya khairati nyingi. Je, hivi hao waliojinyima Waislamu mnadhani kwamba watakuwa sawa na mtu ambaye mapombe ni yake, zinaa kila siku anazini na mwanamke tofauti kila siku? Ukiangalia ratiba ya wanawake ambao kazini nao ni rufufu wengi, huyo huyo ni mwizi, huyo huyo ni jambazi, huyo huyo ni mlevi, huyo huyo ni hasi, kutukana watu, kuwasema watu, kutoa aibu za watu. Subhanallah. Yani je, huyu na huyu mnaona ni sawa? Hawawezi kuwa sawa, bali sio katika uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapo Mungu anasema ayahsabu linsanu an yutraka suda, yani mwanadamu anadhania kwamba ataachwa bure bure tu. Maanake hili ni swali ambalo sisi wenyewe tunatakiwa tukiri kwamba ni kweli haiwezekani mwanadamu akaumbwa akaletwa hapa duniani kwa marhala zote alizopitia tangu akiwa katika tumbo la mama yake, kisha Mwenyezi Mungu kambadilisha humo tumboni mwake kwa marahili mbalimbali, kisha akazaliwa katika njia ngumu, kisha kalelewa akapewa uangalizi, ulinzi mzuri akiwa ni mdogo, kisha kanyonya maziwa ya mama yake mpaka akayaacha, akaanza kunywa uji, akaacha, akaanza kula chakula, akakua, akaanza kubaligh, akaota ndevu, akafanyaje, akafanyaje mpaka anakufa. Mwenyezi Mungu anasema ayahsabu linsanu, mtu huyu anahesabiwa, anadhani kwamba ataachwa bure tu, hutahesabiwa wewe. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kusema hivyo akasema alam yaku nutfatan min maniyi yumna, hivi huyu mtu hakuwa ni tone la maji tu ambalo limetokana na manii? Mtu huyo hakuwa katika tone hilo. Ai alam yakun hadha linsani yauman nutfa, mtu huyo hakuwa yani chanzo chake hakikuwa ni tone la manii tu. Huyu mtu kwa nini anajeuri?
Min maniyin yusabu fi rahmin, ambalo tone hilo la maji limetokana na manii ambayo yaliyomiminwa katika kizazi cha mwanamke. Si ndio mwanadamu katoka huko? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutaja hatua zile za mwanadamu kuumbwa. Kisha anasema thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha yale manii yanageuka yakawa ni kipande cha mnofu cha damu iliyoganda. Kisha Mwenyezi Mungu akamuumba vizuri. Ai manake thumma kana baada dhalika qit'atan min ad-damin jamid, kisha baada ya hapo yule mtu akageuka akawa ni kipande cha damu iliyoganda huyo mtu. Thumma khalaqahu Allah, kisha Mwenyezi Mungu akamuumba vizuri. Wajala khalqahu sawiyan, na akamuumba kutoka katika hilo donge la manii na kipande cha damu kilichoganda ndani yake akatoa mnofu. Kisha Mwenyezi Mungu akamuumba mwanadamu akawa yuko sawa kwa sawa. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, ukijiangalia kwenye kioo unaona lipstick za mdomo wako ziko vizuri, mapua yako yako sawa, macho yako ni mazuri. Unaonaje ungepewa zile mboni za macho yako ni mekundu, watu ukiwaangalia wanakimbia. Mwenyezi Mungu akuwekea nyusi hizi hapo unaziangalia, yani ni urembo wa mtu. Mwenyezi Mungu akuwekea hizi kope zikuziwie na mambo machafu ambayo yanaweza kaathiri macho. Mwenyezi Mungu akuwekea masikio yawe pembeni huku, ungekuwa na jisikio lako hapo kwenye jiuso lako hapo. Mwenyezi Mungu akufungua mdomo akaweka mele meno kayapanga vizuri, haya ya mbele yanatofautiana na ya ndani. Yote huu ni urembo ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa. Hii sawa maana yake kila kiungo alikiweka mahala stahiki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katufundisha kupitia mtume wake kwamba tunapoona mubtala, mtu ambaye ana ulemavu, sawa, vile viungo vyake Mwenyezi Mungu kampa mtihani akaviweka ndio sivyo, ili tukumbuke sisi ambao ni wazima. Unatakiwa useme alhamdulillahi alladhi katika dua ya kumwombea, ya kuomba pindi alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathiri mimman khalaqa tafdilan. Unatakiwa useme dua ambayo unaisoma pindi unapomwona mtu ambaye ni mlemavu, useme ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyeniumba mimi vizuri na akanifanya kuwa ni bora. Hiyo dua ina mwanzo wake, ingawa ule mwanzo nimeusahau, lakini kuna dua unaanza kusema ile dua kuonyesha kwamba wewe umeumbwa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaendelea kusema faja'ala min thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa katika lile pande la mnofu lile au pande la damu iliyoganda mume na mwanamke. Akatoa mume na mwanamke, yani akaumba jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, huyu aliyeweza kumuumba mwanadamu kutokana na kuwepo akafanya hayo yote, je, huyu hana uwezo wa kuwahuisha watu waliokufa? Hapo tunatakiwa tujibu kwamba ni bala, inna Allah ala kulli shay'in qadir, kwamba ni kwa nini? Ni kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ndiyo mambo ambayo yaliyokuja katika Suratul Qiyama. Kiukweli ni hazina kubwa ya ukumbusho ambao unaotukumbusha jinsi tulivyokuwa katika matumbo ya mama zetu, jinsi tulivyoumbwa, lakini pia unakumbushwa kwamba mtu hata kama utafanya jeuri na kiburi duniani, lakini mwisho wa siku roho inapotoka sasa unahangaika, unakuwa huna pa kukimbilia. Kwa hiyo unakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unakwenda kupata adhabu, na inakuwa si vyema wewe ukaafa ukaenda kupata adhabu siku ya Kiyama, ili hali ukumbusho kama huu, dawa kama hii imekufikia wakati ukiwa uko hai. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu haya ayathibitishe katika nafsi zetu. Kisha ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema, tunaingia katika mwanzo wa Suratul Insani. Sura hii ndugu zangu katika imani, miongoni mwa malengo yake ni tadhkiru linsani biaslihi wa biaslihi, ni kumkumbusha mwanadamu asili yake yeye ilikuwa ni nini, wa hikmatu khalqihi, na hikma au malengo ya kuumbwa kwake yeye mwanadamu, Wa maswirihi fi daraini, lakini pia na mafikio yake katika nyumba hii ya dunia na nyumba ya kesho akhera. Kisha miongoni mwa malengo hayo pia idhharu naimi ljanna, ni kudhihirisha neema mbalimbali za peponi. Kisha sema tathbitan lilmuminina, kwa malengo ya kumthibitisha muumini azidi kufanya ibada. Wa da'watun lilkafirina, lakini pia ni ulinganizi kwa makafiri waweze kuacha ukafiri wao, waweze kuacha maasiya na warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ai manake qad marra 'ala al-insani, umepita kwa mwanadamu muda mrefu sana, kana fihi ma'duman la yudhkar, alikuwa ni mtu ambaye hajulikani wala hatajwi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mimi na wewe unayenisikiliza na kunifuatilia kwamba ulipita muda mrefu sana, wewe ulikuwa si kitu. Mathalan mtu aliyezaliwa mwaka wa 1990 mathalan, ina maana kuanzia mwaka 1950 na 60 na 70 na 80 mpaka kufika 90 hapa, kuanzia na 89 kwenda nyuma huku, wewe ulikuwa si kitu, si lolote, wala hujulikani, wala hakuna mtu anawaza katika akili kwamba atapatikana kiumbe kama wewe. Hili ndio lengo la Mwenyezi Mungu kutukumbusha hapa. Kisha anasema inna khalaqna al-insana, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin nabtalihi, ai inna khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin khalita, miongoni mwa tone la manii lililochanganywa, baina ma'i rajuli wa ma'i almar'a, limechanganywa baina ya maji ya mwanaume na maji ya mwanamke. Ai, kisha Mwenyezi Mungu akasema nabtalihi, ili tumjaribu huyu mwanadamu. Faja'alnahu samian basira, baada ya kumuumba tukamfungulia masikio akawa anasikia na kisha akawa anaona. Kwa hiyo kuumbwa sisi katika haya mazingira tunayoona ndugu zangu katika imani, ni Muislamu anatakiwa ajue kwamba ni mtihani kwake yeye. Katupa masikio tunasikia, katupa macho tunaona, basi tuhakikishe hivi vitu tunavitumia katika kuipambanua haki na kuifuata haki. Kisha Mwenyezi Mungu akasema inna hadainahu sabila, hakika sisi mwanadamu huyu tumemuongoza katika njia, imma shakiran wa imma kafura, yani njia hiyo imma aingie katika Uislamu amwamini Mwenyezi Mungu au ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kafuran, au awe ni mwenye kuingia katika upande wa kushoto wa kuingia katika batili na maasi na ukafiri na ushirikina. Ni khiari yake mwenyewe, lakini tayari macho anayo na masikio anayo, kazi kwake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'iran, ai maana yake inna a'tadna lilkafirina billahi wa rusulihi salasila, hakika sisi tumewaandalia makafiri minyororo ambayo tutawafunga kwa sababu ya ule ukafiri wao. Ayusjanuna bihi fi nnari, ambayo tutawafunga na wafungwe katika moto wa Jahannam. Wa aghlalan yughlauna biha fiha, na kamba ambazo ni madhubuti watakazozifungwa ili wadumbukizwe katika Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafuran, kisha hakika watu wema, ai innal mu'minina, hakika watu wema almutiina lillah, wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yashrabuna yawma alqiyama, watakunywa siku ya kiyama, min kasi khamrin, miongoni mwa bilauri za mvinyo au glasi za pombe, pombe ambayo mamluatun mamzuja, iliyojazwa vile yale maglasi yamejazwa na ile pombe imechanganywa na kafur litibi raihati. Kafur ni aina fulani ni aina fulani ya vitu ambavyo vina harufu nzuri, na ndio maana hata mtu maiti anapooshwa katika maji yake ya mwisho yanatakiwa achanganywe na kafuri, ni aina fulani ya marashi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hii pombe ambayo watakaoipewa watu wa peponi itakuwa imechanganywa ndani yake kafur ambayo italeta harufu nzuri katika ile mvinyo. Lakini pia ukirudi katika Suratu Safat, Mwenyezi Mungu anataja sifa ya hii pombe kwamba hailevi, Hailevi kichwa, yani haisababishi mtu alewe, wala haisababishi mtu aumwe kichwa, wala haiondoi akili yake, wala haidhuru afya yake. Ni pombe maalumu kwa ajili ya watu wa peponi, na wala sio kama hizi pombe za huku duniani, ingawa zimechangia jina kama jina peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni machache tu ambayo yaliyokuja miongoni mwa mambo ambayo yaliyokuja katika sura, mwisho wa Suratul Qiyama na mwanzo wa Suratu Al-Insan. Tunatarajia inshallah bila shaka utakuwa umefaidika na umenufaika kutokana na darasa letu hili, na tukutane tena katika kipindi kingine ambacho kitakachokujia ikiwa ni mwendelezo wa tafsiri hii ya Qur'ani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe haya ambayo aliyotufundisha na haya ambayo tuliyojifunza na haya tuliyoyasikiliza, lakini pia atujalie tuweze kuyafanyia kazi na tuweze kuyazingatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku pia mwisho mwema. Na mwisho kabisa tunasema subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.